Hapana, waniua. Hapana, mnaniua. Mnaniua bure.
Aha. Endelea na kazi. Kazi nzuri. Umesema kweli? Kukaa. Kazi nzuri sana. Mnafanya kazi nzuri, hongereni sana.
Asante afande.
Sergeant Isa, nakupongeza sana kwa kufanya kazi nzuri.
Naam afande.
Mimi kama OCD katika wilaya hii hakika ninajivunia kwamba Sergeant Isa wewe ni miongoni mwa maaskari wangu ambao mnafanya kazi nzuri sana. Na ndio maana ikitokea tukio lolote naamua nikutume au nikutafute. Sasa baada ya kazi hii inabidi unione kwa sababu kuna uhalifu mkubwa sana katika mtaa. Natakiwa nikupangie katika mitaa ili uweze kwenda kudhibiti wale wahalifu. Sawa? Na pia nikupongeze kwa kazi nzuri uliyofanya jana. Baada ya wale wavamizi kuvamia benki, uliwadhibiti ukiwa na askari wenzako. Hakika umeongeza kikosi vizuri sana. Hongera sana.
Asante afande.
Na hakika mmewadhibiti, waliokufa wamekufa bahati mbaya au bahati nzuri, kwa sababu hii kazi tulishawazuia watu kufanya uhalifu. Lakini miongoni mwao hawatarudia tena, walikiona cha mtema kuni.
Sawa.
Kama wao ni ngangari, sisi ni mbunguli. Sawa? Na huyo mhalifu vipi? Hajaongea kuhusu silaha alizo anapata wapi na anatoa wapi?
Hapana afande.
Endelea kumtesa mpaka aongee kila kitu, sawa?
Ndio afande.
Baada ya kazi hii nione ofisini kupangia kazi nyingine.
Asante afande.
MGJ. Ndio afande. Pongeza sana kwa kazi nzuri. Na nilikuwa nasema ikifika mwezi wa 12 nipendekeze jina lako uweze kwenda chuo cha polisi Moshi ili uwe mwenzetu. Utatufaa kwa kazi nzuri zaidi ukishakuwa miongoni mwetu, sawa? Kwa hiyo Sergeant, fanya kazi yako, baada ya kazi hii nione, si ndio? Lakini fanya kazi nzuri kwa sababu nakuamini unafanya kazi nzuri, sawa?
Sawa. Nashukuru afande. Nitafanya kazi kutokana na kiapo changu.
Haya, endelee na kazi.
Mapera, mapera, pika pika.
Basi. Unanitia mwanamke mmoja vipi mwanamke mbona anasema mambo ya kijinga kijinga?
Rudisha. Ona, rudisha, rudisha hiyo spika, rudisha, rudisha ndani, rudisha.
Sasa ni yako unanunua wewe. Alafu sio mali yako sawa.
Sasa unaipeleka wapi? Wewe vitu vyako ulikuwa unamalizia kwenye kamari. Umeajiriwa kila siku unachukua hela za biashara unazofanya kazi unapeleka kwenye kamari. Sasa hivi hata ajira hupati. Nani akuajiri? Kila anayekuajiri unamalizia hela kwenye kamari. Imefikia sasa hivi unakuja kuchukua hadi vyombo vya ndani unaenda kuuza. TV umeuza sasa hivi na hii bufa na nyoka kauze. Haiwezekani, yani haiendi kokote, hii bufa inabaki hapa hapa. Nikulishe wewe, nilishe watoto, mimi mwenyewe. Hiyo inakuja kweli? Haitowezekana na wala haitakuwa kitu rahisi hata siku moja. Bufa haitoki.
Alafu unajua ni mwanamke sio mdani.
Hata kama ni mwanamke vitu sinanunua mwenyewe. Kwani nanunua wewe?
Nimesema hivi naomba nyamaza kunipigia mbona mimi sawa.
Mimi nakwambia eti bufa haiendi, bufa haiendi. Nanunua mwenyewe.
Sikiliza basi, kaosha basi. Mbona unaongea sana? Unatangaza kina nani sasa? Alafu ni mwanamke sawa.
Hata kama ni mwanamke.
Sio ndio mwanamke sasa hivi na.
Nasema hivi bufa haiendi, haiendi, bufa haiendi.
Wasikiza wewe. Oh. Wewe. Takuzangua.
Bufa haiendi.
Nisongage mara mbili napigaga sawa. Oh.
Sikia, bufa haitoki.
Nasema hii bofu na Afu mwanamke sikia.
Bufa haitoki, bufa haitoki.
Mimi ni mwanamume nitakuja nikukate makofi siongage mara mbili.
Sawa.
Nishapinga.
Mimi nahangaika mwenyewe. Mimi bufa yangu haiendi.
Sana basi. Unapita kwa shamba.
Bufa yangu haiendi.
Afu nitakuzengua sio? Siongege mara mbili wewe mchumba. Nyingine bwana tunasema achia basi hapo. Zako basi nenda huko. Alafu wewe sitaki mazoea, tuheshimiane.
Na nyie mnamuona baba yenu. Yaani ananipiga na nyie mmekaa hapo tu mnamwangalia.
Sisi hatumuwezi.
Yaani baba yenu unaona anijui. Kumlisha nimlishe, nyie niwalishe, nimvishe na nyinyi pia.
Vyombo nanunua ndani anakuja anachukua, ameenda kuuza. Kila siku anapeleka tu kwenye maduda yake. Nitaondoka, mtabaki na baba yenu. Mimi yeye siwezi. Nimemchoka maana nimemvumilia sana. TV kauza. Bofa sasa hivi kachukua kaenda kauza. Hivi mimi humu ndani nakuwa nafanya nini sasa? Nifanye kazi nimfanyie yeye au? Naondoka, mtabaki wenyewe na baba yenu.
Oh, mwanangu. Wakubwa na madogo. Oh. Dogo yangu mbona furahi twenzetu basi.
Mwana naona makamtamu mwanangu hapo.
Ndo haka hapa kinyesi na kaona kitu yenyewe hiyo.
Una euro?
Ah, dogo sina kila kitu dogo.
Mwite Maza niwezeshe mwanangu. Oh, Maza. Mama na mama. Njoo njoo mama.
Mwanangu naye.
Ah, mama niko alosto mama, si unajua. Si unajua siwezi kufanya kazi mpaka nani? Kidogo.
Kubwa shikamoo.
Marahaba, ujambo? Jamani, mimi ndio naenda kwenye Isa. Sasa hii hela ndio toka nayo hii mwanangu, basi tugawane. Steve, chukua hela mwanangu.
Ndio maana mamangu nakukubali mama. Sasa mama,
Baadaye mwanangu.
nitakuletea na vingine mamangu.
Babangu wananikubali sasa hivi. Waongo wote wamenyamaza kimya.
Sasa mama, mida mamangu.
Baba. Haya baba.
Haya.
Haya mwanangu.
Haya haya.
Unampa mwanao hela akacheze kamari. Hivi mama, wanajamii wa mtaa wetu huu watakuchukuliaje wewe?
Unataka niseme? Ila wewe mtoto mbea mpaka mbea umepitiliza. Hiki kimdomo hiki sijawahi kuona mtoto mbea kama wewe. Ndio maana urefuke kwa sababu ya uongo. Wewe.
Lakini kumbuka sio
Mdomo, mdomo. Sijawahi kuona mtoto mbea kama wewe. Mimi ndio mama yake. Yaani niseme nyie ndio watoto wangu. Kwa hiyo wewe ndio ukiomba hela kwenda shule huwa sikupi.
Kwa sababu nasema ukweli.
Huo ni ukweli au umbea?
Siku zote mama, ukweli unauma, lakini wanajamii hapo watakuchukulia wewe ni bora mama, sio mama bora.
Umbea. Twende huko ndani. Twende huko ndani, twende. Ingie mlango leo nikomee kwa umbea wako. Umbea wako.
Oh, changu toa tano, tano ya mavi, toa tano.
Mwenzangu.
Toa tano ya mavi. Ola, ola, e. Ah, kichangu, kichangu. Hiyo. Ah, ushalia baba, ushalia.
Oh. Ah, nini mwanangu?
Ah, mwanangu kichangu.
Mwanangu mambo gani hayo babu?
Mambo gani hayo babu?
Ni mimi mwanangu.
Askari wangu.
Leo tumekuja upya mwanangu.
Gani au kusumbuana mwanangu hayo.
Oh, tamani dude hilo.
Ah, mjomba kufa.
Sasa dude hilo hapo mwanangu imekaa hiyo.
Wapi
50 mwanangu, 50. Ah, 50 wapi? Kula 15 baba.
Watulia mwanangu, wasikilize. Ishi na hii.
Ah, ongeza da.
Kula hela.
Utaki hela babu?
Ongeza da.
Chukua hela bana, kama hutaki chukua mzigo wako ondoka bana.
Hela. Kama vipi vipi?
Au basi, au basi.
Mwanangu nachukua kwa nini?
Waleta bufa hilo.
Sasa mbona mwanangu
Test bufa hilo, test bufa hilo. Ah, changu nalia lenyewe.
lakini sio fresh mwanangu.
Ya.
Dogo najua nini?
Sikia
Tunaweka mchezo hapo, weka hapo cheze mwanangu.
Ila tarudisha au sio mwanangu?
Nakukubali.
Tena enda.
Wao tucheze mwanangu.
Ya ofisi. Waweka chini tucheze.
Tulia mwanangu, tulia mwanangu.
Unaenda dau gani? Daradara au sio? 5,000 5.
Tulia mwanangu.
Dogo nakukubali au sio?
Usi hofu mwanangu, au sio mwanangu?
Nitolee kati tano ya mavi.
Ah. Basi nitolee kopa 7 hapo.
Saba hiyo babu. Tano ya mavi ya.
Ah.
Tulia basi. Chenchi yako tulia babu.
Hela yangu inakuja.
Haina noma.
Mwanangu hizo karata mtazichangisha vizuri hapo ishakuelewa michezo yako
Changa hizo hapa, changa hizo hapa.
Michezo yako mimi naielewa mwanangu. Waita mimi nichangishe bwana, alafu nyewe michezo yenu mimi naielewa. Hii hapo basi.
Changa karata hizo. Alafu sasa tuleta uanze hapa usa.
Changa karata fresh mwanangu. Changie karata. Toleo kiu ya jembe.
Sema sasa.
Mavi ya sita.
Leta saba ya koka kubwa langu.
Ah, oh. Acha dharau, shaliwa.
Ah? Oh. Mwanangu sikia mwanangu. Haina mambo, hata ipo siku mwanangu wacheki sawa sasa mimi wakilisho.
Kisawa cha nini? Kisawa cha nini babu? Unataka kisawa cha nini? Oh, hata kisawa.
Mambo ya kile cha juzi ambacho kupeleka.
Ita tembea mwanangu
ila sikilizeni mwanangu. Yaani magemu yenu yanapocheza mwanangu, mimi naelewa mwanangu. Ila iko day tu. Vita tutaingia kwenye 18.
Vita hivi babu uliwezi mwenyewe ile ile.
Ndugu yangu na wewe vipi?
Kausha basi, kausha basi vipi?
Wasikilizeni sasa. Teni bora kwanza.
Alafu kicha wangu mambo mengine unakuwa unaleta masiara
Hii hapa ishi nayo. Hii hapa ishi nayo.
Fresh kiongozi.
Ingia pale nyengo.
Ah, mimi sio.
Ndugu wajumbe, nimewaita leo katika kikao hiki cha dharura. Tuangalie ni jinsi gani tunamjadili huyu askari kata aliyekuja. Unajua katika mtaa wetu biashara ya madawa ya kulevya hapa kwetu ndio inatupa kipato. Vijana kukaba na nini ndio inasababisha sisi tunakula. Sasa ujio wa huyu askari una mashaka kabisa.
Yaani mwenyekiti, yaani mimi kijana nimeshamtega kwa kila namna, nimeshamwitia mpaka ofa za bia, lakini naona ni mgumu, ni mgumu kama nini. Labda mwenzangu nimuulize yeye.
Mimi namshukuru kwa mwenyekiti kwa kutuitisha. Mimi nimeliona hili tangu siku nyingi kama huyu kijana ni mgumu. Yaani hataki kabisa kutuelewa. Nadhani alikuja na formula nzima, najua hapa tuko nje. Ndio maana kawa mgumu kiasi.
Ananiuliza vijue vya wavuta bangi viko wapi, gongo inauzwa wapi, si bangi inauzwa wapi, mirungi. Sasa hivi vitu vyote tukiviangalia, si ndio vinasababisha sisi tunaishi hatuna mshahara.
Mwenyekiti, hii ni hatari huyu polisi. Yaani hatari kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo mama.
Ndio mbinu hizo zilizokuwepo hapo sasa. Yaani tutakaa vizuri. Unajua.
Oh, karibu afande.
Salama.
Karibu sana afande.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Marhaba.
Karibu.
Sasa nimetoka sasa hivi mtaani. Mtaani hali sio nzuri. Sio nzuri. Na matukio ya hapa yanavyosemekana ni ya wazawa.
Amna.
Yaani vijana wa hapa ndio wanachukia haya mambo kupita kiasi. Wanachukia sana. Hawataki kabisa. Yaani wanataka hili jambo la wizi, ukabaji, upanyarodi wote yani utokomee, usiwepo hapa mtaani.
Lakini viongozi wenzangu, msinifiche ili mnipe na mimi ushirikiano nione nitaanzia wapi.
Sawa sawa.
Yaani afande, sisi hapa tuko macho, hatulali, hatuli. Kuanzia asubuhi tunaona tuko hapa tunajadili ya mtaa huu. Sasa nashangaa kuja kusema hivi ni wazawa, ni watu wanatoka huko ng'ambo ya pili.
Okay mwenyekiti, mimi ningeomba kwanza tuendelee na msako. Tutakavyovipata tutakuja kuwajulisha.
Mwe tumwacha mtu salama. Tutakupa ushirikiano, tuko pamoja. Karibu.
Haya, MG Jen. Kopro Michael yuko wapi?
Ameelekea mtaani.
Okay mwenyekiti, mimi ningeomba kwanza tuendelee na msako. Tutakavyovipata tutakuja kuwajulisha. Haya, mimi naomba niende jamani.
Haya.
Kazi njema.
Haina shida.
Mwenyekiti, huyu kijana yuko moto.
Umeona?
Mimi ninachoona jamani, bila kusubirishia sijui nini, tuambie vijana akiwa peke yake wakimbananisha uchochoni wamalize kazi, lakini kama sio hivyo tutaumbuka.
Mambo ni magumu.
Tuingie na wewe.
Salama upo lakini.
Salama upo. Na nyie muwe makini jamani.
Sikia mwenyekiti, sawa. Mimi hapa kisawe cha hapa nimekuletea.
Changamka.
Hatuna mshahara ndio mkituletea hiyo posho.
Samahani sana mwenyekiti.
Hela gani mnaleta nini? Jana mbona mjaleta hela?
Sasa mwenyekiti sikia. Samahani sana mwenyekiti, au sio? Nimeleta kisawe hichi hapa. Lakini mida hivi mimi nini tutaungana hivi.
Mkaenda kutafuta nyingine riziki tukapata, nendeni. Lakini mkumbuke na jana haijafika.
Wewe hauwezi. Hauniwezi. Amna. Cheki. Hauniwezi wewe. Nimenishinda. Kama vile nani? Tunashindana eti. Eti. Tunashindana. Tunashindana. Cheki unaniweza.
Kazi gani hizo tena jamani?
Kwa mama.
Marahaba, mjambo. Baba yenu kaenda.
Toka asubuhi bado hajarudi.
Amewachia hela kula. Yaani hapo mimi na yeye ndo tunashindana. Kaondoka toka asubuhi hajawachia hela ya kula. Anawacha kama mlivyo. Vyombo ndani anachukua anauza, anapeleka kwenye kamari. Mimi na yeye tutowezana. Tabaki na baba yenu.
Baba.
Baba. Vipi?
Safi.
Yaani nimefika afu maelekezo vipi, niambie mume wangu kuna mazaga hapa, msosi hapa, nile nigonge afu mambo mengine yaendelee afu nafika na kunia.
Mume wangu kwa hela gani ulikuwa umeiacha? Ulikuwa umeacha hela ya kuachia hapa chakula?
Ona sengoa.
Yaani umeondoka toka asubuhi. Watu hujaachia hela ya kula. Unarudi sasa hivi hivi, wauliza watu kama wamekula.
Eti nimekula mjana. Sasa ndio unafeli, wewe usingewapikia watoto hapa.
Sio kuna kufeli, wewe umeondoka toka asubuhi. Vitu humu ndani unachukua unauza unaenda kuchezea kamari. Alafu unakuja unadai kwamba chakula. Kwa matumizi gani ndio umeacha labda?
Wewe unazengua. Wewe hapo kazi yako ndio kupika, unataka nipike mimi eti?
Kwa mimi hiyo hela ya kuwalisha wao naitoa wapi?
Wewe si mwanamke, pambana tafuta hela wewe alisha nao.
Kati yangu mimi na wewe nani awalishe wenzake? Mimi nikwambie tu kitu. Sitaweza kuishi na wewe. Haya maisha mimi siyawezi. Nimeachoka na kuacha na watoto wao.
Baba nakusema kwa mama.
Yaani wewe njoo uone.
Simu yangu imeenda wapi hapa?
Baba kachukua.
Hivi huyu mwanaume sijui ana akili gani? Yaani hapa ndo unafika nachoka kwa kweli. Yaani ina maana na nyewe baba yenu anachukua simu yangu mko hapa mnamwangalia, si ndio?
Ina maana kaambia mseme ndio wenyewe mseme. Mnataka kujifunza tabia za baba yenu. Anafundisha tabia zake. Nilikwambia mkaa chini mnakaa kwenye simu. Vichwa vyenu hivi havina akili, si ndio? Havina akili. Mnafuata tabia za baba yenu, si ndio? Anaweza sema baba yenu ndo mnasikiliza. Na wewe baba yenu huyo, si mnamsikiliza? Hamtokula. Yeye tunachukua vitu humu ndani anaenda kuuza. Alafu sasa baba, kama nilivyokuelezea. Yaani tuache yote hayo niliyokuelezea. Anachukua vyombo vya ndani anauza. Imefikia stage kauza simu yangu, pochi yangu kachukua ina hela, sijui kapeleka wapi.
Unajua mimi nakushangaa sana mwenga wangu. Hivi kwani kuna ubaya gani mtu kama ametafuta chake, anauza, afanyie mambo yake? Kuna shida gani? Huyu ni mtafutaji, mimi najua huyu mwanangu ni mtafutaji. So unaposema yeye atafuti ni wewe. Acha auze, ni mali yake mama.
Kabisa.
Hata leo ukijisikia vile vyako vile makeup, powder nini, chukua kauze. Yeye anauza vyake huyu.
Sasa baba, labda hivyo vyombo unavyovisemea changu chake chake changu, kwa vyombo gani alivyonunua? Pesa zake, mali zake unazodai, hana mali. Vitu vyote ni vya kwangu mimi. Biashara zangu mimi ndio zilikuwa zinamlisha, zinamvisha, zinavisha familia, zinalisha familia. Sababu unaposema kwamba mali zake, yaani nashangaa kama ni pesa zake alikuwa anapeleka kwenye kamari. Sasa haya mambo ya pesa, yaani baba unanichanganya mimi kabla hata nikija labda wewe ndio msaidizi wangu, lakini kumbe wewe ndio mtetezi wake.
Na la kuuza vitu na wenyewe ni sawa.
Sawa.
Yaani hapo hujaleta kesi ya msingi.
Ndio.
Sawa?
Siwezi vumilia haya. Kama baba unaungana na mwanao, mimi nikajua labda unamtetea mwanao, kumbe wewe ndio mtetezi wake. Basi sawa, mimi mwenyewe nitajua la kufanya.
Ishi. Oh, vipi wewe?
Naeni.
Vipi?
Ndo hapo soko umeoa dishi mwanangu, mimi nakwambia kwa umeoa dishi.
Hilo dishi.
Alafu sikia faza, mimi nakukubali faza yangu.
Najua nini mshwa? Jamani nikafika hapo mimi nikazenda nikaacha kuongea nikajua unamaliza mambo.
Sikia, yaani wewe vitu vyote uza, iwe shuka uza, kitanda uza. Si vyako bwana, atakubabaisha nini?
Bangi kweli ina afya, ndio inatengeneza utindio afya bongo, yani afya ya akili.
Vuta, ile ni dawa ile.
Kote vote inatengeneza afya ya akili na kafa.
Tuko rosto.
Ehe.
Tuko rosto.
Kwa mshwa vipi?
Cho. Ndani hapo. Ah, mama.
Ah. Mkubwa shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Ah, fresh.
Karibuni wanangu.
Asante.
Karibuni wanangu.
Mama.
Baba huyo.
Nimeleta sasa vitu hivi hapa mamangu.
Baba.
Nimempiga mtu mamangu hizo hapa dabu. Sasa hivi ni fashion ya simu tu.
Baba yangu.
Sasa hivi ni fashion ya simu mamangu.
Watanikoma safari. Mama John mpaka atanielewa safari.
Kuna kakiremba kengine hapa. Alafu na makorokoro mengine kibao mamangu, tete magifai mwenyewe mama.
Asante babangu, asante sana. Na mkoba huu nitakuwa naendea safari.
Sasa mamangu sana, yani nataka upendeze mamangu. Mida sasa mamangu.
Haya babangu, asante sana baba, asante.
Haya haya. Haya.
Kwenye simu baba, hapo ndio umefanya la mbolea. Sasa sijui mtu nani.
Hivi mama, kumbuka afu wewe ni mjumbe wa serikali za mitaa. Haya sasa, leo mtoto wa mjumbe ndo anafanya uhalifu, yani anaiba. Haya mama, siku akikamatwa. Wewe ndo unalinda uhalifu leo hii, yani wewe ndo unawafadhili wahalifu.
We mtoto wewe. Wewe mtoto wewe, hiki kimdomo hiki. Sasa hivi unataka wali na samaki. Unatoka wapi? Kama sio Steve kuleta humu ndani, unautoa wapi?
Lakini mama sio.
Una kazi? Una kazi wewe?
Au mimi na mshahara huko kwenye serikali za mtaa?
Aya, siku ukiletewa begi la maiti yake, sijui utafanyaje.
Yaani wewe nilishakwambia uache uongo. Usikii. Sasa utakula huo uongo wako mbwa wewe. Sijui nilikuzalia nini vitoto viongo liongo, kawatangazie leo. Kawaambie. Liongo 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 limbea.
Lakini mama, leo nakuletea vitu hivyo una fly. Siku akifa hapo utafanyaje? Sawa, kama mnanichukia mnichukie, lakini naambia
Baba, mbona siku hizi uendeshi gari? Eh? Kila siku tu ni bangi.
Unajua mnafeli. Hamjui kitu kidogo kinataka kituendeshe. Matajiri wanazengua kichezi. Sasa hivi mipango yangu niko nawaza mbali. Nataka niendeshe ndege. Malizia. Ndege.
Kama ndege uendeshe unavuta bangi hivyo.
Sasa bangi inahusiana nini na ndege? Bangi inahusiana nini na ndege?
Nani atakupa ndege uendeshe wewe?
Mimi rubani nimesoma. Rubani kitu kidogo tu. Ndio. Ah, wewe dogo unashikaje na wewe naye fegi? Shamba shamba tu mwingi.
Mwanamke ashasemaje? Kila siku tu nakutafuta bangi.
Anakutupia fegi.
Mama sikalisha kata tabia mbaya. Twende ndani.
Wewe shantu tunatupia mifegi yangu, unajua nimenunua shilingi ngapi? Unasema sikia bange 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 inasababisha mengi sote mange.
Hivi wewe una akili gani labda nikuulize? Au una malengo gani na hawa watoto? Maana sikuelewi. Umesababisha watoto wamefukuzwa shule. Wewe ndio sababu ya sasa hivi wako nyumbani. Wewe ndio umekuwa kwa tu sasa hivi bangi. Hivi kwani una akili au?
Eleza wewe ujue kitu hii bangi inachanganua akili. Hata mtoto akivuta anafanya shuleni vizuri.
Sasa kama wewe ndio umenioa, nimechoka, naenda nyumbani kwetu. Baki na wanao, niache mimi na maisha yangu. Na sitaki unifuatilie.
Afu wewe unaona baba kwanza nilivyo na akili timamu kwa sababu natumia nini? Bangi.
Ona, nimechoka, nimechoka, nimechoka na wewe, nimechoka.
So choke. Esh. Esh. Oh, farani. Oh, tetea fala fala kwenye nyumba yako. Afu na nyie. Afu naona mpigia mwenzako namjua na wewe.
Kweli baba anafundisha tabia nzuri.
Wewe unaenda kumuita sasa ile waje mamako.
Sasa unatufundishaje sisi kuvuta bangi?
Nimekufundisha au nimekupa? Ah, tena ujinga ujinga.
Mimi naondoka, nimechoka. Naenda nyumbani kwetu. Baki na wanao, niache mimi na maisha yangu. Na sitaki unifuatilie. Mimi naondoka, nimechoka. Baki na wanao, mimi maisha nimeyachoka.
Asiondoke.
Wewe baki na baba yako.
Wacha ondoke, mimi nitaondoka. Sasa naona vijana.
Ama tatizo umesababisha wewe.
Yaani ni hivi, umesikia? Hawa watu tunawabeba tunawapeleka mpaka kwa mwenyekiti.
Mwanangu. Yaani hapa tushamaliza kazi. Hapo tunawafagaa, tunawabeba hapo, umesikia? Tunampeleka mpaka kwa mwenyekiti.
Alafu kauli ya mwisho. Kita alisema tunakamata watu tunaua, tunasema ndio wezi wa mtaa. Au sio mwanangu? Sasa sikilizeni mwanangu. Hizi tunazibebelea mpaka kwa mwenyekiti pale. Tunafika tunamwagia pale mlangoni. Hawa ndio waliiba TV za yule mawaza, au sio? Wakasema ni sisi. Sasa hawa leo tumewakamata, tumewaua, tunampelekea mwenyekiti pale. Hawa ndio wezi wanakuja kuchukua manispaa, au sio? Wanangu tumemaliza, au sio? Kama ila hapa au sio?
Kashadeni mwanangu. Mwanangu, hii process ni kubeba, au sio?
Sikia. Bandike hapa mwanangu. Natembea naye.
Hebu nishikie vidogo yangu. Shake. Bwana, maanda. Hebu mwanangu njoo saidia. Siko. Mwanangu. Good day kizo. Tankonfwa. Tata mfano.
Sio baya.
Watulia basi, mbona riziki wewe mwanangu? Aleta. Wa mzoga. Oh, sika mali yako basi. Pokea basi mwenyekiti.
Mbona sielewi?
Pokea mzigo mwenyekiti, pokea mzigo.
Hao wamekuaje?
Mbona unatuambiaje mwenyekiti?
Hao wamekuaje?
Yaani mmefanya vizuri. Mimi kwangu mimi nawapongeza.
Sasa.
Jamani, cha kufanya kazi nimeshamaliza. Nendeni.
Mtuachie sisi hapa.
Mwenyekiti, michoro
Nendeni sasa vijana wangu, kazi nzuri sana.
Mmefanya vizuri.
Baadaye tutaonana.
Mwende, mko safi. Mko poa.
Afande karibu.
Angalia kazi iliyofanyika.
Afande,
Vijana wako vibaya, wana hasira.
Umeona?
Panyarodia.
Tayari. Nikwambia tunasafisha mtaa baba. Mambo yako shwari kabisa. Akati. Ndio.
Hawa
ndio wahalifu. Sasa sisi tutawakosa kuwajua wakati sisi ni hapa hapa.
Kwa mwenyekiti, haya ndio mnayoyafanya. Haya ndio mmepewa mwenyekiti.
Afande, huyu mtoto hana akili vizuri, ni taira. Unatuletea mataira ofisini.
Kwa mwenyekiti, umeona uwe watoto wa watu kwa sababu ya kulinda watoto wako.
Kwa hiyo wewe afande, tumefanya sisi au wamefanya wananchi? Sisi tumeletewa hapa mizoga. Afande, tusigombane.
Raia wenye hasira ndio wamefanya hivi. Sasa sisi inatuhusu nini afande? Alafu afande, huwa unasikiliza hawa, usisikilize hawa mataira hawa. Sisi ni watu tunao.
Sasa afande, mzigo huu hapa. Wewe ita gari ije bebe.
Mimi kwa hili sitakubali. Kwa hili sitakubali.
Sasa ni majukumu yako wewe. Ndio upo hapa kwa sababu sisi tumekupigia simu, tumekuja. Kama umeshindwa sisi tupige sasa kwa wakubwa wako.
Naona umeshindwa kazi wewe.
Afande, umekubali hujakubali, lakini wananchi wamefanya kazi yao.
Oh, fine, faster babu. Oh,
Tunaweza basi.
Hivyo nakubali ndugu yangu. Maisha tuende mchezo huko.
Oh, tulia mwanangu, gombea chezi.
Jembe mwanangu.
Poa. Tizi. Jembe hapo mwanangu.
Mwanangu mwana tuelewe mwanangu.
Poa mwanangu, toe.
Changisha karata vizuri.
Nipe hela kwanza, nipe hela.
Kila siku tu
Poa, nitoe hela basi.
Hii hapo.
Wewe kama umeisha sema.
Ah, twende tu hapo.
Alafu sikiliza mwanangu, ona.
Twende tu mwanangu.
Hiyo hapo.
Ah, mwanangu. Unasema karanga ya nini?
Sasa kiu bwana.
Kio hapa tu. Oh, mwanangu hata shamba mwanangu.
Ah, tusizunguane
tani yangu mwanangu. Ah, kata basi hapo.
Ya. Kisu.
Kisu ya tano, kisu ya tano. Tayari nishakona, nishamgonga wewe.
Kuwa makini au sio utaniarifu.
mwanangu, leta
Hiyo hapo.
Ah, mwanangu. Unasema karanga ya nini? Unakulaje hela zangu kizembe hivyo
Watulia basi. Wasikia. Kama ni hivyo sikia wewe tumeona kuchangua karata.
mwanangu,
Nyie vijana.
Amsha mwenyekiti vipi?
Mbona kelele?
Alafu nyie vijana, unajua tumetumia uzawa kuangalia angalia tu. Na hiki ambacho mnakifanya jeshi la polisi alitaki linawawinda kila siku. Hivi tunawahifadhi. Tunawapa uhuru. Mnafanyaje hivyo sasa?
Bwana mzee.
Unajua tena huyo brother anafeli kitu kimoja, brother Nondo anafeli.
Hapana. Nyie tunawalinda kama watoto wetu. Yaani mkiwemo na watoto wetu. Ndio maana tunawalinda. Nyie hamjui kama kuna polisi kaka amekuja hapa ni mnoko sana.
Tena ni mkali, yaani yule ni mkali ki nyie.
Alafu anaongea mwenyekiti na nyewe mnaongea.
Alafu
tutawachomeshea.
Tutawahamisha. Wasikia mzee.
Dawa ya hawa ni kuhamisha. Kwanza wanachelewa hawa kutuletea.
Mnakuja peke yenu.
Yaani kama mimi sinaga lele mama.
Mdashi, mbona nakuamini?
Sasa sikilizeni. Yaani kama mtaendelea na tabia hizi hapa mtaondoka. Mtaondoka kabisa. Alafu
Alafu kwa nini mpaka tufuate hela lakini? Eh? Unajua sisi tunawalinda watoto wetu, tunawalinda, alafu nyie mnaona sasa mnataka kuvuka mpaka.
Alafu mnachelewesha hela kwa nini?
Dara basi.
Msela wangu usitulie.
Alafu sio mpaka tuwe tunawafuata hela jamani. Kwa nini lakini?
Yaani kidogo tu tulikuwa tunawaletea. Sasa wenyewe ndio mmewahi.
Hizo hela mwe mnawaisha kabisa. Hatutaki yani hela ya kukaa Masai.
Toa basi.
Unatoa mbona kwa roho mbili?
Hebu hesabu kama itoshi tuirudishe.
Inatosha.
Tunachotakiwa ni hao wote tuwadhibiti leo wote. Location yenyewe ndio hii hapa. Sawa?
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Tuko pamoja. Kwa hiyo huyu Koplo Michael utapita hapa. Sawa?
Sawa.
MG Jane.
Ndio.
Na wewe utapita hivi, sawa?
Sasa.
Hii nyumba ina milango miwili tu. Na mimi pia nitazunguka hivi. Nitakuwa tuwamalize wote. Wametuchosha. Tuko pamoja?
Ndio afande.
Okay, tunaweza tukatawanyika.
Waze mdashi, yani yule ndio brother Nondo na didi naye.
Na mimi nitawalinda kama mwenyekiti wa mtaa, sio mna wasiwasi vijana. Pigeni kazi.
Kumbe ndio michezo mnayofanya. Mko chini ya ulinzi. Afande, kamata. Chini. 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 Mama, chini. Tulia.
Mwenyekiti. Mimi ni mwenyekiti, nimechaguliwa na wananchi kihalali. Hapa ndipo nilikuwa natimiza majukumu yangu. Wao vijana nimewakanya. Wewe unanikamata kama nani? Kama nani? Mimi unapoingia kwenye mtaa wangu, mimi ni bosi wako mimi. Ni bosi wako.
Mwenyekiti wangu, kwani sisi tumekuja kuwakanya hawa. Lakini watu tumekuja tena na sisi tutaoneka humo humo, lakini sisi hatuna makosa, sisi tulikuwa tumekuja kuwakamata na sisi hawa.
Mimi ni mjumbe kabisa halali wa serikali ya mtaa. Mimi hao vijana tulikuja na timu yangu ya mwenyekiti kuja kuwakamata na sisi sasa na sisi unatuunganisha jamani.
Nyie wote ni wahalifu. Nyie wote ni wahalifu.
Wahalifu kivipi?
Na sisi tumekuja tu kuwaonya hao vijana jamani.
Huu ni uone. No.
MG Jeni. Kamata mama. Elekeze kituoni.
Chini.
Chini.
Pia.
Kimya. Kimya wewe. Koplo Michael. Kamata vijana. Na mzee, twende. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Twende. Tangulia mbele. Twende. Oh, mwache huyo. Tangulia. Haya. Nyosha mkono juu wewe. Tua. Basi. Nakufyatua. Nyosha